Mwenyezi Mungu.
Baba, performance nzuri mchezo siku ya leo, lakini ubao haukusoma upande wenu. Ilikuwa tatizo lilikuwa wapi?
Allahumma amin. Wamepata nafasi wamezitumia, na sisi tumepata nafasi tumezitumia, lakini refa alikuwa upande wao. Na ndio mpira wa kibongo jinsi ulivyo. Lakini timu yetu ipo sehemu salama na hakika inshallah mechi ijayo tutafanya vizuri.
Khomeini, leo mmekuja na mabadiliko makubwa mpaka kuna mashabiki wa Simba wamekiri, wanasema walitamani mpira uishe. Kipi hasa mwalimu aliwaambia kipindi mapumziko?
Tumepambana, morali ilikuwa juu, Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Tumefuata yale ambayo alotuambia mwalimu wetu.
Umefungwa magoli mawili. Goli la kwanza amekufunga Peter Banda, goli lake la kwanza kabisa. Unalizungumziaje?
Siwezi kuzungumzia goli, na lazima nizungumzie na timu yangu. Peter Banda atabaki Peter Banda na mimi nitabaki kwa Khomeini. Na focus mechi inayokuja. Hii imeshaisha.
Ni time, tatizo lilikuwa timing kwenye goli la Mzamiru Yassin ama kipi?
Kila jambo anapanga Mwenyezi Mungu. Inshallah yale makosa niliyofanya nitafanyia marekebisho. Yale mazuri niliyofanya nitaendeleza inshallah.
Khomeini, kutakia kila la kheri.
Allahumma amin.
Shukrani.
Amin.